CCM, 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 CCM. Watu wote wanajua, kina mama wanajua, akina baba wanajua.
Wilaya ya Tabora, wataalamu wote mlioko hapa, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, izingatiwe itifaki. Ninaitwa Dr. Philemon Sengati, kama nilivyokwisha kutambulishwa, mkuu wa mkoa wa Tabora. Niseme tu kwamba nimefurahi kufika hapa, lakini kuwaoneni mko vizuri kweli kweli. Na kwa kuanzia niseme tu, aliyetoa hoja ya TARURA, mimi huwa sio mzee wa utani. Kwa hiyo watayafanya kulingana na mipangilio mliokuwa nayo, lakini nitumie fursa hii kwa sababu kwenye hotuba yangu hili halimo, pia kuambia kwa kuanzia tunachapa kazi, na mkoa wa Tabora mwaka huu ujao utakuwa mwenyeji wa Nane Nane kitaifa. Hiyo nayo ni fursa nyingine. Lakini mstahiki meya amesema hapa manispaa anataka iende mbele, na sisi tunasema mkoa uende mbele na uwe mkoa mfano kwa taifa la Tanzania. Awali ya yote, ndugu zangu, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa leo katika kikao hiki cha kwanza cha baraza la madiwani. Mheshimiwa Mstahiki Meya, hotuba yangu itakuwa ndefu kidogo, tuvumiliane, lakini niseme tu kabla ya kuanza hotuba yangu, napenda nianze kwa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na mamlaka nyingine zote ambazo zilipewa dhamana ya kusimamia na kuratibu shughuli za uchaguzi mkuu, na tutajitahidi kwa kushirikiana na wenzetu wa chama tawala tuone pia mnapata ilani ya Chama cha Mapinduzi moja moja. Lengo letu ni kujenga Tabora yenye heshima, ni kujenga Tabora katika maeneo ya usimamizi wa kisheria na kikanuni. Tunataka mkoa huu uwe shamba darasa kwa mikoa mingine kuja kujifunza, na ndio maana tumetoa hii hotuba kubwa na ndefu. Tunataka muwe na uelewa mkubwa, waheshimiwa madiwani. Tunataka tuone mabadiliko makubwa sana katika manispaa yetu. Tunataka tuone matokeo makubwa sana katika usimamizi wa shughuli za kimaendeleo. Waheshimiwa madiwani na mstahiki meya, imani kubwa mliopewa na wananchi kwa nafasi zenu, inatakiwa mjue pia ni mkataba kati yenu na wananchi, inaitwa social contract according to Aristotle. Na kwa mantiki hiyo mna dhamana ya kuwasaidia hawa wananchi, na hususan wananchi maskini ambao wako wengi sana katika manispaa yetu. Sisi tunapokea mamia kwa maelfu ya wananchi katika maofisi yetu wakiwa na matatizo mbalimbali, lakini kimsingi kama waheshimiwa madiwani na mheshimiwa mstahiki meya na wakurugenzi na viongozi, kila mmoja angekaa vizuri kwenye kiti chake na kusimamia sheria hizi na kanuni na kutokuwepo na double standard za aina yoyote, Niwahakikishie, tungekuwa na Tabora Manispaa yenye watu wenye amani kweli kweli, tungekuwa na Tabora yenye maendeleo makubwa kweli kweli. Sijasema hakuna maendeleo, yako maendeleo. Mnafanya vizuri katika elimu na kwa mtihani wa la saba ninajua mmekuwa manispaa ya tatu kama sio ya nne kimkoa, lakini mnatakiwa mjue kwamba Tabora Manispaa ndiyo kiini na kielelezo cha mkoa wa Tabora. Tunataka mfanye makubwa zaidi. Nimechelewa kwenye mkutano na tunaomba radhi, tulikuwa na kikao na mheshimiwa saa 5 mpaka muda ule tumekuja hapa. Lakini eneo mojawapo ambalo amelisisitiza na ambalo linagusa manispaa ya Tabora ni kuhakikisha kwamba vijana wote waliofaulu darasa la saba mpaka tarehe 28 mwezi wa pili wote wawe wameripoti form 1 na kuanza masomo. Na kwa mantiki hiyo kuna uhitaji mkubwa wa kuboresha miundombinu ya madarasa, kuna uhitaji mkubwa sana wa kuboresha thamani. Tuna upungufu kwa manispaa vyumba vya madarasa 37. Tuna upungufu huo ambao tunatakiwa tufanyie kazi kwa kasi kubwa sana, ili hatimaye hawa watoto wetu ambao tungependa wasome na waje kuwa rasilimali wenye tija katika mkoa wa Tabora na taifa la Tanzania, basi waweze kwenda shule. Ndugu zangu, naomba hilo tulisimamie, na sisi kama mkoa kwa hilo hatutakuwa tena na kubembeleza. Fedha lazima zitoke ziende kujenga miundombinu ya darasa, kwa sababu sio swala la dharura hili, ni swala ambalo tunategemea kwamba liko kwenye bajeti. Kwa lazima fedha zitoke zikajenge madarasa, lazima madawati na viti vichongwe vya kutosha. Kuna uhaba mkubwa kwa manispaa ya Tabora. Nafikiri kwa mkoa nyie kwa uhaba mnachukua namba 2, ambao wako vibaya zaidi ni wenzetu wa Igunga. Kwa hiyo ni lazima muondokane na hili ili muendelee kuwa manispaa yenye heshima. Tunawaelewa watu, ni waelewa watu, mna ndoto, mko vizuri. Kwa hiyo mhakikishe haya mnayasimamia. Ndugu zangu, nisiendelee kuchukua muda wenu. Ni mali 10 kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Sio mjadala, ni swala la kisheria. Kwa mantikio hili nalo lazima tuendelee kulisimamia. Lakini mkurugenzi, sheria zinakuhimiza kama afisa masuhuli utakuwa na kazi ya kuhakikisha kuwa halmashauri inatenga hiyo 100% bila kukosa. Na mimi niwapongeze kwa sababu kuna mambo mengine mnafanya vizuri. Watu wa Tabora Manispaa hongereni, kwa sababu hata milioni 142 kwa kina mama, vijana na watoto. Hongereni sana, endeleeni kuchapa kazi. Kwa haya pia niendelee kusisitiza, sikia kama kwenye hii kata moja kuna vikundi 10 alafu vikundi 5 vimekwisha kurejeshwa, mnasema hatuwezi kuwapatia tena, eti mpaka vikundi ndani ya kata nzima vile vimerejesha. Hii haipo kisheria, mwachane na mambo hayo ya kuweka vipingamizi kusivyokuwa na msingi wowote. Kama kikundi kimesharejesha, wapatieni kama wanastahili, msiwafanye kuwa victim kwa sababu ya uzembe wa vikundi vingine. Lakini mikopo itolewe kwa kuzingatia masharti yaliyoelekezwa na waheshimiwa, Mheshimiwa Mstahiki Meya na madiwani, nyie ndio muwe watu wa kuhamasisha na kuhimiza waliopewa mikopo warejeshe kwa wakati, Ili tuweze kuona matokeo na madhara makubwa hiyo mikopo kwa wananchi walio wengi, na mwekeze katika miradi ambayo kimsingi itakuwa na tija. Na mimi niseme tu, wakati mwingine wanunulieni assets, mwanunulie mashine, mwafungulie viwanda, wafanye kazi zenye kutoa matokeo makubwa. Lakini kuwapatia mtu shilingi milioni 5, milioni 5 inakuwa kimsingi haiwezi kuwasaidia wanavikundi kufikia malengo. Toeni pesa kubwa, muwe na vikundi vichache, lakini mnawapatia fedha kubwa ambazo zitakuwa na matokeo makubwa. Haya ndiyo maelekezo. Ni baada ya kusema hayo, ndugu zangu, najua hotuba imekuwa ndefu, lakini mmenielewa. Mmenielewa, mjanielewa? Mimi nimewapenda sana, mko vizuri na mimi mnipende sana, lakini caution, mimi kwa watu wanaokiukaga taratibu na sheria au watu wanaopenda kuonea watu, mimi huwa kwangu ni adui namba moja. Hilo lazima niwaambie ukweli. Na bahati mbaya, waheshimiwa, Mheshimiwa Meya, huwa siangalii wewe ni nani, uko wapi, unafanya nini. Ukiingia kwenye utaratibu wa kuonea watu, wa kugandamiza watu, wa kukiuka sheria, taratibu na miongozo, niwahakikishieni huwa siangalii wewe ni nani. Tunaheshimu mtu ambaye anajiheshimu na mtu ambaye anatetea maslahi makubwa ya wananchi wa mkoa wa Tabora. Nimesema tunataka mkoa upae. Huu mkoa una historia kubwa na taifa la Tanzania, lakini kuna maeneo lazima tuchape kazi. Kwa mimi niwahakikishie tuko pamoja, waheshimiwa madiwani hawa wa TARURA, kama wanafanya kazi chini ya kiwango watapata shida mno mno mno. Watu wa TARURA tunataka wasimamie miradi iende, na sio watu wa TARURA tu, kila mtu, agency wote lazima wasimamie miradi. Tunataka maji yafike kwa wananchi. Maji yameshatolewa Mwanza kule kwa mabilioni, lazima yafike kwa wananchi, na wakati mwingine waunganishiwe bure kwa mkopo, watakuwa wanalipa taratibu. Hayo tukayasimamie. Tunataka umeme uende kwa wananchi, lazima haya tukayasimamia. Mimi na wananchi tuliowapigia kura, na mimi kuna wengine hapa niwapigia kura, tuna imani kubwa na nyinyi, msituangushe. Kwa pamoja tukicheza kama timu, kila mmoja kwenye nafasi yake, niwahakikishie baada ya muda mfupi hii Tabora itaanza kusifika kwa taifa la Tanzania. Na nyie sasa tumesema na nane nane iko hapa, mjipange basi kutumia hiyo fursa. Waheshimiwa madiwani, mpo hampo? Mnaipenda hamuipendi nane nane? Au tuirudishe? Hapana. Tuirudishe Simiyu nini? Hapana. Mjipange kupiga fedha pale, mjipange kiujasiriamali. Wengine wenye hela zenu jengeni na mahoteli, watu watahitaji chakula, tengenezeni sehemu za chakula za kisasa, fanyeni ujasiriamali. Tunataka Tabora ing'ae, ifahamike kwamba ipo na ni mkoa kiongozi kwa taifa la Tanzania. Asanteni kwa kusikiliza, na baada ya kusema hayo sasa nitamke rasmi, nimefungua rasmi Baraza la Madiwani Manispaa ya Tabora kwa mwaka huu 2021. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Nambari one. Watanzania napo